The same tulitoka kuzungumza kuhusiana na studio ya Rayvanny Vanny Boy ambayo ni Next Level Music, na hawa wote bwana ni ma CEO. Yani niliwahi kumzungumzia Rayvanny, lakini kwa this time niko na Diamond Platnumz. Lakini kwa mwanzilishi wa hili jambo bila shaka ilishawahi kuzungumzika, lakini Diamond akaja akaiweka na akaweka clear statement kwamba yeye kuweka mafuvu ni yeye mwenyewe tu bunifu wake, lakini sio kana kwamba yeye Diamond ni Freemason, kwa sababu watu walikuwa wanahoji sana, kwa nini kwenye studio za WCB kuna mafuvu? Yani ni maswali ambayo watu wamekuwa hawapati majibu ya uhalisia, lakini anapokuwa Diamond na anapoulizwa maswali kama hayo hapo, amekuwa akiyapinga na akijaribu kuyaweka sawa kwamba yeye ameamua kuweka kwa sababu tu ya ubunifu wake, lakini haimaanishi kwamba Diamond eti yeye ni Freemason. Lakini bwana wahenga na kama kawaida wanazengo hili hawajakubaliana nalo, na nimejaribu pia kupitia komenti nyingi sana ambazo nilisha kulizungumzia hili swala, lakini watu bado wakaona kabisa kwamba Diamond of course anajihusisha na maswala ya Freemason ama ushirikina ambao uko tofauti, lakini mimi na wewe pengine tusiwe na uthibitisho clear 100%, lakini mambo ndo kama hayo ambayo yamekuwa yakitrendi sana, lakini pia kumake headline katika mitandao, na kama kawaida studio ya WCB ukipata nafasi ya kuweza kuizoom, lakini ukipata nafasi ya kwenda kabisa na kuiona, yani haya yanayozungumza, manake utakutana nayo live bila shenga. E bwana, kama kawaida tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.